Bwana, Simba bado haina furaha baada ya juzi kuendelea pale ilipoishia kwa kuanza kinyonge ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi ikilazimishwa sare ya bao 1-1 nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas kutoka pale Ivory Coast, huku ikionekana kucheza soka la chini ya kiwango. Sasa gazeti la Mwanaspoti kupitia makala hii limekuletea baadhi ya mambo muhimu matano ambayo Benchika anatakiwa kuweza kuyafanya katika msimu huu ili kurejesha furaha na ule ubabe wa soka ambao ulikuwa unapatikana kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna jambo la ushindi. Unajua Simba imepoteza ari ya kuweza kushinda mechi siku hizi tangu imeweza kuifunga Ihefu mabao 2-1 kwenye mechi ya ligi iliyopigwa Oktoba 28 mwaka huu. Haijashinda tena mchezo mwingine. Mchezo uliokuja kufuata tulikuja kuona ikipokea kichapo kutoka kwa klabu ya Dar es Young African, lakini baada ya hapo ni sare zimeendelea kufuatana. Kufyeka na kusajili. Unajua kikosi cha Simba pia kinatakiwa kiweze kufyeka na kusajili wachezaji wapya, na kwa bahati nzuri mno Benchika anaingia Simba kipindi ambacho dirisha dogo la usajili linakaribia kuweza kufunguliwa. So hapa anapata nafasi pia kuweza kuona ni nani ambaye anaonyesha performance nzuri, tuendelee kuwa naye, lakini pia ni mchezaji gani ambaye hawezi kutosha kunako timu hiyo, naye pia ataweza kufungashiwa virago. Kuunda timu. Bwana, unajua jambo la tatu ni kuweza kuunda timu. Kwa sasa hivi kuna baadhi ya nyota au wachezaji wengi wazuri, wabovu, bora na wa kawaida. Alafu kuna kuwa na ya timu ambayo sio bora. Kingine ni kurejesha mashabiki uwanjani. Jambo la nne ni hili ambalo nilikuwepo pia kutazama baadhi ya mechi mbalimbali za Simba wakati ambapo wanacheza na ASEC. Kwa miaka ya hivi karibuni Simba haijawahi kucheza mechi ya kimataifa tena nyumbani, huku jukwaa kukiwa na mashabiki wachache kwa namna ile ambavyo Jumamosi ilikuwepo kwa Mkapa. Paliweza kupoa kinoma noma kwa sababu tu ya aina ya matokeo ambayo Simba wamekuwa wakiyapata kwa siku hizi za hivi karibuni. Lakini pia mtaji ni jambo la mwisho ambalo linamsubiri Benchika pale Simba na litamheshimisha zaidi kwa mataji. Unajua timu zetu hizi hasa Simba na Yanga ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikihitaji mambo makubwa mno, hasa kwa upande wa matokeo, na wengi wamekuwa wakihitaji matokeo kwa sababu wanajua performance ambazo zimekuwa zikionyeshwa na vilabu hivi zinahitaji pia kuweza kuona nyongeza ya mashabiki ikiwa inafanya yake. Sasa ngoja nikupitishe kwenye nukuu mbalimbali ambazo ameweza kuzizungumza CEO wa Simba lakini pia kocha Benchika. Amesema leo tunatamatisha shauku iliyokuwepo kwa siku kadhaa. Haikuwa jambo rahisi, maana lengo letu kama klabu tulikuwa ni mwalimu ambaye atatupeleka mbali. Kumpata mwalimu mzuri ni mchakato mkubwa sana. Mwalimu Benchika atakuwepo kwa mkataba wa misimu miwili. Bodi ya Simba, management ya Simba imempa mwalimu uhuru wa kufanya kazi. Sisi ni moja ya klabu bora Afrika, hatuwezi kufanya kazi kwa kulumbana. Walimu ambao kocha Benchika amekuja nao ndio aliochukua nao ubingwa wa shirikisho Afrika, akiwa anazungumzia Super Cup. Kocha Faridi amefanya kazi na Benchika kwa miaka 30 pamoja na kocha Kamal amefanya naye kazi kwa ukaribu. Huyo ni CEO Imani Kajula ameweza kufunguka hivyo, lakini akaanza sasa Benchika mwenyewe kuweza kuzungumza kutokana na kile ambacho amekishuhudia mara baada ya kuweza kutua hapa nchini, lakini pia kile ambacho amekuwa akikitazama kipindi ambapo anaifuatilia Simba ndipo aweze kusaini kandarasi ya kuitumikia timu hiyo. Amesema hivi: nina furaha kubwa kuwepo hapa. Tangu nilipoanza kuwasiliana na viongozi nilikuwa na shauku ya kuja, jambo ambalo naomba ni mashabiki kutupa ushirikiano na kuamini kupitia hilo tutafanikiwa pamoja. Kuna mambo mengi ambayo tayari nayajua na nimekuja na mikakati ambayo tutaifanyia kazi. Kuhusu wachezaji tunajua zaidi nishaanza. Kuhusu wachezaji tutajua zaidi nikishaanza kazi. Kuhusu mashindano ya ndani na kimataifa yote ni muhimu. Mimi ni mpambanaji na nitaipambania hadi tutafika. Mafanikio yatajengwa na wanasimba wote, hilo ndilo muhimu zaidi. Kwa wachezaji sitaangalia majina bali Anaifanya vizuri, kiwango cha mchezaji ndicho kitafanya nimtumie. Kwa hiyo wale nyota wote ambao watakuwa wanazingua, basi Benchika hana budi kuweza kuwatia kando na kuona ni kwa namna gani ambavyo ataweza kufanya kuweza kupata matokeo kunako kikosi chake hicho. Bwana, hizo ndo kauli mbalimbali ambazo ameweza kuzizungumza Benchika, lakini pia kuna kile ambacho tumeweza kukishauri ikiwa ni maoni, lakini pia makala imeweza kuandikwa na gazeti la Mwanasport kwa ajili ya kuweza kudokeza kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Minute official PMTZ underscore that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi na taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani zitakuwa zinaendelea hapo. Wa shirikisho Afrika akiwa anazungumzia Super Cup, kocha Faridi amefanya kazi na Benchika kwa miaka 30 pamoja na kocha Kamal amefanya naye kazi kwa ukaribu. Huyo ni CEO Imani Kajula ameweza kufunguka hivyo, lakini akaanza sasa Benchika mwenyewe kuweza kuzungumza kutokana na kile ambacho amekishuhudia mara baada ya kuweza kutua hapa nchini, lakini pia kile ambacho amekuwa akikitazama kipindi ambapo anaifuatilia Simba ndipo aweze kusaini kandarasi ya kuitumikia timu hiyo. Amesema hivi: nina furaha kubwa kuwepo hapa. Tangu nilipoanza kuwasiliana na viongozi nilikuwa na shauku ya kuja, jambo ambalo naomba ni mashabiki kutupa ushirikiano na kuamini kupitia hilo tutafanikiwa pamoja. Kuna mambo mengi ambayo tayari nayajua na nimekuja na mikakati ambayo tutaifanyia kazi. Kuhusu wachezaji tunajua zaidi nishaanza. Kuhusu wachezaji tutajua zaidi nikishaanza kazi. Kuhusu mashindano ya ndani na kimataifa yote ni muhimu. Mimi ni mpambanaji na nitaipambania hadi tutafika. Mafanikio yatajengwa na wanasimba wote, hilo ndilo muhimu zaidi. Kwa wachezaji sitaangalia majina, bali anayefanya vizuri, kiwango cha mchezaji ndicho kitafanya nimtumie. Kwa hiyo wale nyota wote ambao watakuwa wanazingua, basi Benchika hana budi kuweza kuwatia kando na kuona ni kwa namna gani ambavyo ataweza kufanya kuweza kupata matokeo kunako kikosi chake hicho. Bwana, hizo ndo kauli mbalimbali ambazo ameweza kuzizungumza Benchika, lakini pia kuna kile ambacho tumeweza kukishauri ikiwa ni maoni, lakini pia makala imeweza kuandikwa na gazeti la Mwanasport kwa ajili ya kuweza kudokeza kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Minute official PMTZ underscore that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi na taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani zitakuwa zinaendelea hapo.